Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tukawa tumefungwa magoli 13. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefungwa magoli 3 pekee. Hapa ndipo tunajivunia pakubwa improvement iliyofanyika kwenye timu yetu kutoka kufungwa magoli 13 katika mechi 10 hadi kufungwa magoli 3 katika mechi 10. Kuna hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo timu yetu imepiga, na hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kujivunia na kujipongeza katika hilo. Msimu uliopita beki yetu ilikuwa inavujisha sana, na ndio maana ikawa ngumu kupata ubingwa hata kushika nafasi ya tatu. Ukiangalia mechi 10 umeruhusu mabao 13, yaani ni wastani kila mechi umeruhusu bao moja. Huwezi kuwa bingwa kama kila mechi unaruhusu bao. Msimu huu ndani ya mechi 10 tumeruhusu mabao 3 pekee. Ni ishara ya kwamba tunaelekea pazuri na timu yetu imeimarika zaidi. Kwa hilo lazima tujipige kifua wana mbele ya kwamba timu yetu sasa iko sawa sawa. Tumepunguza gap la pointi kutoka alama 5 ambazo zilikuwepo tangu mwanzo na sasa ni alama 1 Simba Sports Club tunaongoza. Hii ni hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia, lakini lazima tukubali ya kwamba bado ligi mbichi mno, bado tuna mechi nyingi zaidi hatujacheza kuliko ambazo tumecheza. Maana yake ni kwamba kazi tuliyoifanya ni nzuri, lakini tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi katika mechi 20 ambazo zimebaki. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba tusibweteke, tusijisahau na wala tusichukulie poa. Vita bado mbichi, ligi bado ndio kwanza imeanza. Kwa sasa mzani umebalance. Alama moja ambayo tumewaacha ni sisi tukidondosha alama yoyote katika mchezo wote, wao wanatupita. Maana yake ni kwamba bado tupo katika kamba nyembamba. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hatudondoshi alama yeyote. Na hivyo basi niwakumbushe wanasimba ya kwamba mapambano yanapaswa kuendelea. Mapambano tuliyoyafanya katika mechi 10 za mwanzo tunapaswa kuendelea nazo katika mechi 20 zinazokuja. Tusichukulie poa hata kidogo, tuendelee kupambana. Na hapa nazungumzia madaraja yote ya Simba Sports Club. Wachezaji wa Simba wasije wakavimba kichwa, wakaona kazi wameimaliza, wakaridhika, wakaona wanaongoza katika ligi. Wachezaji wa Simba watambue ya kwamba kazi sasa ndiyo kwanza imeanza. Wanatakiwa kuendelea kucheza kwa juhudi, wanatakiwa kuendelea kupambana, wanatakiwa kuendeleza ubora wao ili Simba Sports Club tuendelee kupata matokeo mazuri. Lakini benchi la ufundi vile vile hakuna mtu kurudi nyuma. Sasa hiyo vita imeanza. Wale wote ambao walikuwa wakipambania Simba waendelee kupambana Simba. Wale wote ambao walikuwa wakipigania Simba kupata matokeo waendelee kupambana, Simba iendelee kupata matokeo. Hakuna kuridhika, hakuna kurudi nyuma, vita ndiyo kwanza imeanza. Ndugu zanguni wana Simba, mwaka huu inaonekana wazi kwamba utakuwa ni mwaka mzuri wa Simba, Mwenyezi Mungu akijalia zaidi. Lakini hiyo haitokuja kwa bahati mbaya, itakuja kwa kazi kufanyika. Na ninaposema kazi kufanyika, kila mtu anatakiwa afanye kazi, kila mtu atumie. Hii itaisaidia Simba, nenda kaitumie Simba ipate matokeo.
Kila mwana Simba ahangaike anavyoweza kuhangaika tupate mafanikio msimu huu. Sio kazi ya viongozi peke yake, sio kazi ya wachezaji peke yake. Tuhangaike tunakoweza kuhangaika. Twende mashariki, twende magharibi, twende kusini, twende kaskazini, twende vijijini, twende mjini, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata mafanikio, inapata matokeo. Wana Simba tuamke kuanzia sasa. Mafanikio tuliyoyapata ya kuongoza ligi sio mafanikio ya kujivunia sisi kama Simba Sports Club. Yanapaswa kuwa mafanikio ya kututia nguvu zaidi tuendelee kupambana. Kwa hiyo natoa rai kwa wana Simba waliofanya kazi kuanzia mechi ya kwanza hadi kufika mechi ya 10, kazi hawajamaliza. Kazi wanapaswa kuendelea nayo, mapambano wanapaswa kuendelea nayo kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Lengo letu la kwanza ni kutengeneza timu, lakini lengo letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa 4 na hatukubali kumaliza mwaka wa 4 pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, kilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, mnyama achukue ubingwa. Wameshaanza kuhangaika, wameshaanza kushikana uchawi, wameshaanza kuhaha, wanataka kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Tunasemaje? Watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa, mwaka huu ni ubaya ubwela, mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex, watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama. Wanataka kuhama Azam Complex sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia ghetto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia ghetto kama demu wa Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu, tunaupindua, tunaufanya tunavyoweza, tumeshaumaliza. Wakikanyaga mguu wao uwanja wa KMC hawatasahau katika historia ya maisha yao. Wakitaka kuamini hilo, wawaangalie Yanga Princess mechi yao ya juzi kwenye ligi kuu ya wanawake. Walichokipata Yanga Princess ndicho wanakwenda kukipata wao wakihamia uwanja wa KMC. Ni bora wabaki Chamazi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, Walipofunika tunafunua, tunafunika chetu. Walikochimba wakafukia, tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli, na hatutanii na hatusemi haya kuwatisha wala kuwafumbua macho. Tunawaambia mapema kabisa, ni bora wabaki huko huko. Wakithubutu kuhamia geto kwetu, wanakwenda kufa kama demu wa Hussein Machozi. Jana wamefanya kikao, bila shaka wanataka kumfukuza Gamondi. Tunaomba wamuache, sisi tuna shida naye binafsi, tunamtaka sana bwana Gamondi. Wamvumilie kidogo mpaka raundi ya pili, tukishampasua ndio watamfukuza. Kwa sasa wamwache. Ndugu zanguni wana Simba, ndani ya timu yao tumeweka jasusi wetu na anawatafuna vibaya mno. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi, tukapandikiza jasusi mle, anawamaliza vibaya vibaya. Jana wakati ya kwenda kupiga penalti yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu imefanyika ipasavyo kijasusi, tumeshawamaliza. Na nasema hili wakijifanya kushtukia mtego huu wa kijasusi, uko mwingine mle mle ndani unawatafuna. Hiyo si watajii, lakini kiuhalisia ni kwamba tumeshawazunguka, tumewaweka kati kati. Mwenyekiti
Subiri naongea subiri baadaye kidogo.
na mtu muhimu
Ah, muhimu kiasi ndio katika watu wako hawa.
mtu wetu ongea naye, ongea naye, ongea naye.
Mtu wetu
Tumeshawazunguka, wapo kati kati, tunachagua tunawapigaje, tunawachagua tunawashambulia kutoka upande upi, tunaangalia tuanze na nani safari hii.
kivisilia.
Na mwaka huu hatutawaacha salama. Wao walikimbilia kudhamini timu wakiamini itawasaidia, lakini niwaambie tu kwamba tumewaacha wadhamini timu. Iko namna nyingine, iko njia nyingine ambayo sisi tumepitia. Tutakutana mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo kwenye msimamo wa ligi. Tutawamaliza vibaya mno, kwa sababu sumu inatembea ndani ya miili yao. Ni muda tu, muda gani wamalize, lakini tayari wameshainywa na kazi inaendelea kufanyika. Hatutawaacha salama safari hii. Ndugu zanguni wana Simba, huu mwaka tumedhamiria ubaya kweli kweli, na lazima tuutekeleze ubaya, tena kwa ubaya kweli. Na mwaka huu kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba mwaka huu sio mwaka wa kucheka na kima. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tupo kwenye mapambano makubwa. Mambo ya utani, mambo ya nini yaendelee kama kawaida, lakini tunapokaa kufanya kazi zetu, kazi zifanyike hasa hasa, kazi ifanyike kazi ya maana, kwa sababu huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Hakuna kucheka na mtu mpaka tutimize malengo yetu. Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba.
Ndio dunia.
Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndiye akatufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, Tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu hebu simama kidogo.
Simulizi ni nyingi, lakini simulizi yenye mvuto
Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee.
ni chache.
Funga mkono babu.
Huyu ndio Aziz Ki huyu. Huyu ndio Chama huyu.
Sasa mchezaji kama huyu sisi anatufungaje? Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi, alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
Young Africans wakiwa wenyeji wakiikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwa wanazitaka alama tatu dhidi ya Tabora United ambayo sio tu kwamba inasaka ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, inatafuta walau goli la kwanza dhidi ya Young Africans.
Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni. Jana Chikola alikuwa anaweka tu. Mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza
Miguel
Tupate burudani kidogo.
Tunapata pale
Na mimi lambe asali.
Tabora hiyo. Ngoma imeandikwa Tabora sasa hiyo.
Gamondi, Master Gamondi,
Hiyo ngoma kutoka Tabora hiyo.
wananchi wakimuita hivyo.
Kaja nayo bwana hapa.
Anise Matias
Huyu umetoka kutoka kwenye mechi juzi huko. Kwenye mechi huko. Tabora chukua.
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii.
Ananiangalia mimi. Ananiangalia mimi. Analamba asali huyo ananiangalia mimi.
Anapenda vitamu eh? Kanatokea pwani. Wanafungwaje?
nini atafanya dhidi ya
Mbona kazi mnayo mwaka huu?
Wanafungwaje? Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
Mtazamaji? Karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Uwanja ni Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Khalid Aucho mapema kabisa yuko chini.
Mmefaidi kumbe. Mmelambishwa asali, mmefaidi. Asali tamu baba. Nanyi mmelamba tatu. Ndugu zanguni, nisiwachoche sana.
Utanirushia?
Vita inazidi kunoga. Na sisi tutaendelea kuwashindilia kwa sababu makosa wameyafanya wao wenyewe kwenda kuokota okota wachezaji. Kuna mchezaji mmoja wameokota, sisi tulimfukuza huyo mchezaji. Tulimuona kiwango chake hakitoshi, hayuko serious na kazi, tukamfukuza. Akaenda Libya. Sasa kama kuna mtu atatuletea mizinguo, kamanda yuko hapa. Tunamlaza hapo, na leo ni Ijumaa, tunamtoa Jumatatu. Nchi tumeikamata. Usiondoke baba. Wapo hapa wanatuvizia. Kinengeneka tu hapo. Hapo. Mtuache tumalize maneno yetu. Kuna mchezaji sisi tulimfukuza. Tulimuona hawezi kutusaidia. Baada ya kufanya tathmini yetu ya kitaalamu, tukasema huyu hawezi kutusaidia. Kiwango chake kipo chini sana kulingana na mahitaji ya Simba Sports Club. Tukamfukuza, akaenda Libya, akakaa miezi 4 na wenyewe akamfukuza, akarudi Tanzania hapa, mambo yakawa magumu, akawa ameshaacha mpira, amejiunga na Bende FM Academia, aende akaimbe na Wakongo wenzie, wao wakaenda wakamuokota. Sasa mchezaji wa namna hiyo aje kushindana na Simba Sports Club, mchezaji ambaye alishaacha na kucheza mpira, nyie mkaenda kumchukua kwa sababu tu ni wa bei rahisi, uje ushindane na Simba Sports Club, Ambaye usajili wake ni wa bilioni 7, hapo hujamweka Mpanzu. Mwaka huu ndugu zanguni ni mwaka wa tabu kwa ndugu zetu, na sisi hatutawaacha salama. Niwaambie tu kazi inaendelea, yaani ligi imesimama, lakini kazi kwa Simba Sports Club bado inaendelea. Na washukuru Mungu kuna break ya FIFA. Laiti kama weekend hii tungecheza mchezo mwingine wa ligi wangeenda kupoteza tena. Washukuru Mungu mno, kuna break ya FIFA, wapate muda wa kujiuliza hapa. Laiti kama tungecheza weekend hii alikuwa anapasuka nyingine tena. Mmechelewa wapi na nyinyi mmekosa uhondo? Lete hiyo Ayo TV yeka hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuko pazuri sana. Timu yetu inatia matumaini makubwa. Lakini narudia tena kusisitiza ya kwamba tusibweteke, tusijidanganya kwamba tumeshamaliza kazi. Anakwenda kujipanga, atarudi tena. Akirudi tunampa nyingine za kichwa, lakini lazima tujiandae kweli kweli. Jana Azam Complex hizi za ndani kabisa, Bwana Kisugwe, walikuwa wanavizia wampige meneja uwanja wa Azam Complex. Yeah.
Anakosa gani?
Jana walikuwa wanamvizia meneja wa Azam Complex wampige kwa sababu alivujisha video za Yanga wakiwa anaroga, na akavujisha video za masindano ambayo walikuwa wanadungana katika vyumba vyao. Kwa hiyo ikawakera, wakawa wanataka kumpiga meneja uwanja. Meneja ikabidi aondoke mapema uwanjani ili kunusuru maisha yake. Sasa basi niwaambie Azam FC, tunafahamu wao wamechagua kuwa wastaarabu, lakini niwaambie wanapaswa kusimama imara. Ule ni uwanja wao, asitokee mtu akaja kuwapangia nini cha kufanya. Wanapaswa kupambana nao, wanapaswa kudhibiti vitendo vyote vya kiovu, kwa sababu wana haki na ule uwanja. Wao ndo wanajua thamani ya ule uwanja, wao ndo wanajua uwekezaji wa ule uwanja. Kwa asitokee mtu ambaye hana kwao akataka kuja kuwafanyia vurugu katika uwanja wao, na wasiogope kuficha mambo yote ya kijingajinga yanakwenda hadharani. Meneja simama imara, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Popat simama imara. Sisi tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba haki yenu katika uwanja wenu mnaipata pasina kubughudhiwa. Waacheni wacheze mechi zao, msiwabugudhi, lakini wakitaka kuvuka mipaka simameni imara kama wenye uwanja, wasifanye mambo yao ya hovyo. Kama wanataka kufanya mambo yao ya kijingajinga, waende pale bwawani kwao Kaunda, waende wakafanye mambo yao Azam Complex, waende wakacheze mechi. Na sasa hivi jicho letu litakuwa ni Azam Complex kuhakikisha kwamba mechi zote wanazocheza wanafanya vitendo vya kiungwana, wanafanya vitendo vya maana ili Azam Complex iendelee kudumu na kudumu. Moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kutunzwa sana ni pamoja na uwanja Azam Complex. Kwa hiyo wahuni wahuni hatutawaachia. Sisi ndio wenye hii nchi na sisi ndio wenye mpira wa hii nchi. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba Azam Complex inasimama na inatenda haki kwa kila mtu. Mwaka huu hatuwaachi. Yaani hili lazima muelewe, kaka wa Yanga. Yaani mwaka huu hatuwaachi. Mlipo tupo.
Bwana Juma.
Bwana Juma, jina zuri mashallah.
Juma Mwamba. Juma Mwamba.
Sijui imekuwaje akawa Yanga.
Mstaarabu, si unaona ametulia tu muda wote.
Mtu wa maana kabisa, mstaarabu, Kilwa kwa kina Mangungu.
Katulia aendani na Yanga kabisa.
Mwanao amekutoroka.
Hata mtoto wa Nuhu alikataa kupanda safina ya baba yake. Akaambia mzee, wewe tangulia tu, mimi nitapanda juu ya mlima pale nitakula nchi. Maji akampitia. Ndio Bwana Juma. Unaacha kushangilia timu ya maana Simba Sports Club, unakwenda kushangilia hiyo timu. Na kuna siku atakutuma ukaroge. Asiwe mtu na ndevu zako za maana, kwenda ukamwagemwage dawa uwanja. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anamshirikisha kwenye uchawi.
Etie beti.
Tuna majasusi wetu ndani ya timu yao, tuna taarifa zao zote, tunajua wamelalaje, wameamkaje, wamekula nini, wanapanga kufanya nini. Na moja siwaambii, wanakopita tunapita, wanakopita Tanzania nzima hii tumeimaliza. Tumeanzia Pemba mpaka Mbinga, Songea, kote tumezunguka kutafuta ushindi. Wanakopita tunapita. Ndugu zangu, ni maneno yasiwe mengi sana, niseme tu kwamba tuna furaha sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Tunaongoza ligi, hatuna budi kulifurahia hilo, lakini bado kazi haijakwisha. Tunapaswa kuendelea kuongoza zaidi, lakini kuchukua na ubingwa wenyewe. Na kwa aina wapinzani waliopo, ubingwa unawezekana kabisa. Ndugu zanguni, tulikuwa na lengo la kujenga timu, lakini tunaweza kubadilisha malengo na tukachukua ubingwa, kwa sababu hakuna wa kutuzuia. Waliokuwa wanamtegemea kuwasaidia katika mechi zao ameshtakiwa kwenye kamati huko, mpaka hukumu yake itakapotoka tutakuwa tumeshawafanya vibaya sana. Ndugu zanguni, taarifa fupi kuhusiana na timu. Kikosi kwa sasa kiko mapumziko, mapumziko ya siku 4. Baada hapo, wiki ijayo tutarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi kuanza kujiandaa na mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Tunategemea kuanza kampeni yetu rasmi kwa maana kispika kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 11, ambapo tutazunguka katika mitaa mbalimbali kufanya hamasa na kuwahamasisha wanasimba kuja uwanjani siku hiyo. Na tukiliangalia kombe la shirikisho, tuna uwezo wa kufanya vizuri vile vile msimu huu. Kwa hiyo hatuna budi wanasimba tarehe 27 wanasimba kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kwenye kombe la shirikisho. Tunachokitaka, mechi zetu za kombe la shirikisho ziwe zinajaza watu wengi zaidi ama zinaingiza watu wengi zaidi kuliko mechi zote za kombe la shirikisho barani Afrika. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana. Kwa hiyo niwaombe wazee wa station,
Naam, tupo.
Tarehe 27 wana stesheni wote tukutane Benjamin Mkapa. Madereva wote wa madaladala wa hapa stesheni, tarehe 27 ni nusu siku. Ukimaliza ikifika saa 9 saa 8 njoo Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika kwa kutofanya kazi siku moja ama nusu siku, au kushiba nini wasema, au kushiba wali mzima utashiba makoko. Tarehe 28 utaamkia kwenye kazi, maisha yataendelea. Kwa hiyo kuanzia sasa, wana Simba, katika akili yetu tujiandae na mechi ya tarehe 27. Na hii ni mechi ya kuzama katika machimbo mengi mengi, machimbo mbalimbali ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kuanzia sasa tusisubiri dakika za mwisho ndio tuanze mipango. Harakati zianze sasa, mipango ianze sasa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tarehe 27. Ni mechi ya kwanza, Tunapaswa kuanza vizuri kwa kuchukua alama tatu. Tuanze mapambano, tuhakikishe kwamba tunamfanya vibaya mpinzani wetu kutoka Angola. Maandalizi yaanze, mapambano yaanze. Lakini pambano kubwa zaidi ni wanasimba kuja uwanjani siku hiyo. Lakini sio tu kuja uwanjani, ni kuja uwanjani na jezi. Na kwenye michuano ya kimataifa sare yetu huwa ni jezi nyekundu. Kwa kila mwana Simba ahakikishe ana jezi yake nyekundu. Tutatoa jezi rasmi za kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo muda ukifika zitaanza kuuzwa. Lakini hakikisha jezi hizi za ligi mwana Simba unakuwa nazo. Na mzabuni wetu Sunderland the only one amepunguza bei kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Hakikisha mwana Simba una jezi yako ya kwenda kumnyolea mpinzani wetu tarehe 27. Sanda tunayo, tunasubiri kumkafini mtu twende tukamziki.
Hakuna mushkeli.
Ndugu zanguni, kijana wetu Yusuf Kagoma bado anaendelea na matibabu, lakini wiki mbili hizi za mapumziko atakuwa ameshapona, na hivyo tarehe 27 atakuwa sehemu ya kikosi cha kuipigania Simba Sports Club. Kijana wetu Abdulrazak Hamza yeye ameshapona na ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, anakwenda kuipigania nchi. Maswali ni mengi kuhusiana na Elie Mpanzu ama Elie Mpanzu. Mpanzu ataanza kuitumikia Simba rasmi kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12. Kwa maana dirisha dogo la usajili likifunguliwa ndipo Mpanzu ataanza kuitumikia Simba. Kwa hiyo mechi yoyote ya kuanzia tarehe 12, ya kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12, Mpanzu ataanza rasmi kuvaa jezi ya Simba na kuitumikia Simba Sports Club. Kwa sasa anaendelea na mazoezi na wenzie, tuko naye kambini tangu mwezi wa 9 na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake. Kwetu sisi ni faida kubwa kwa sababu dirisha dogo la usajili tutakwenda kumuongeza mtu ambaye tayari ameshazoeana na wenzie, tayari ameshazoea mbinu za mwalimu, tayari ameshakuwa familia ya Simba Sports Club. Maana yake akiingia moja kwa moja anaingia na ubora wake. Ni faida kubwa sana kwa upande wetu. Kwa hiyo tuwe na subira. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Kwa hiyo bado mwezi mmoja tuanze kula mema ya Elie Mpanzu. Wengine wote waliosalia wako vizuri, na niwaambie ndugu zangu ni wana Simba, moja katika eneo ambalo Simba Sports Club tumejidhatiti sana ni kwenye eneo la utawala, ni kwenye eneo la uongozi, tukiongozwa na Rais Mohamed Dewji. Amefanya uwekezaji mkubwa na amefanya mipango mikubwa kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda sawa sawa. Kwa wapinzani wetu, Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye.
Halina mushkeli.
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza.
Halina mushkeli hilo.
Tanyoa ndevu mwaka huu.
Kashachoka, kashachoka.
Hana mpango wa kuongeza.
Kashachoka na sindano.
Amechoka sindano, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake uliisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Ndio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu angekuwa anayafanya kama yale aliyoyafanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa mamae. Ubaya ubwela hamuuelewi, mngeujua japo robo ya ubaya ubwela ni mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa na wenyewe tuwape nafasi ya kutia maneno japo kwa dakika mbili mbili. Baada hapo tuwe tumemaliza siku, au sio bwana? Tuanze na mwenyekiti hapa, tatia maneno alafu tutapishana pishana hapa, akina Mzalamu, akina Jibini nimeona, akina Pasi nimeona. Dakika mbili tu tunachagiza kidogo, maisha yaendelee. Nchi tumeikamata. Karibu mwenyekiti.
Asante. Nashukuru, asante sana. Msemaji wangu mimi Lawi.
Una msemaji? Sasa bidi umpishe hapo kwa sababu kule kamera zimpati.
Lawi. Sema
Eti mechi ya Tabora vipi?
Tuna play hapa mechi ya Tabora. Hatuachi kitu. Tunayo hapa. DJ Chiko anaweka mipango sasa. Na wai.
Simba.
Nguvu moja.
Asante, naitwa Lawrence. Nafikiri tunawakaribisha station. Kwanza nianze kupongeza msemaji wetu Ahmed Ally, unapiga kazi kubwa sana.
Asante sana.
Jambo ambalo lililopo tulitangaza ubaya ubwela, watu wengi hawakuelewa. Mimi wakati msimu unaanza nilisema kwamba hata wanaoenda kununua scraper wana haki kwa sababu wanajua matumizi yake. Ila kuna watu kila mwaka anabadilisha furniture za ndani. Tulitoa wachezaji tukasema kwa mjibu wa project yetu imeshafeli, kwa hiyo tunataka kuanza project mpya. Tukatoa wachezaji, ndugu zetu kule nafikiri wana wachezaji watatu ambao walitoka kwenye project yetu ambayo imeisha muda wake. Kwa hiyo nafikiri matunda wanaoyapata ni kufuatilia project iliyofeli badala ya kwenda na mipango mipya. Tumpongeze Mo Dewji, ametuletea wachezaji wapya wenye vision kubwa. Tuna kocha Fadlu Davids, nafikiri mtapata ladha ya ubaya ubwela. Mechi ya Mashujaa ile ya
Ubaya, ubaya.
Bwela. Bwela.
Kwanza nimefarijika sana kwa matokeo ambayo wanasimba tuliyopata kuanzia Mbeya, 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 Kigoma, Kigoma, tukarudi zetu Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa KMC. Nachowaambia wanasimba, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee pale pale, ngoma bado mbichi, tusije tukabweteka, tusije tukajisahau. Mshikamano uwe pale pale. Simba tarehe 20 na kuendelea mpaka tarehe 27 tukutane kwa wingi Lupaso.
Nguvu moja.
Kama kawaida yetu, twende tukapige pira Sapeda, tufurahi. Yaani namaanisha Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam au Zuku Mselebende, tutaangalia. Na bila kusahau paka ajengewi banda.
Si dakika mbili au dakika moja?
Moja tu mvua inaenda kunyesha.
Simba! Simba! Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa kinachoendelea, tusitoke kwenye focus.
Tuendeleze pale pale tulipoishia ili tuwe tuna muunganiko zaidi. Lakini ni kwamba kwa dakika moja hii tuweze wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Tuweze kwanza kidogo hata kumpongeza mshabiki mchezaji wao jana, walau kafunga hata gol la offside. Yani walau kafunga hata gol la offside. Ile ilikuwa kidogo hata ni hamasa tosha. Lakini la mwisho tuwe kitu kimoja, ngoma ndio bado mbichi inaanza. Lakini la mwisho zaidi nimalizie tu kwa kusema kwamba katika histori kidogo ya dakika moja, ilipotokea vita ya kwanza ya dunia mwishoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Baada ya Great Economic Depression kuna kitu kikatengenezwa kinaitwa Trade Cycle. Katika ile trade cycle kulikuwa kuna phase nne. Kulikuwa kuna boom, kuna slump, depression na recovery. Kwa hiyo Simba tulitoka kwenye boom tukaanza kushuka kwenye slump, depression. Sasa basi, sasa hivi tuko kwenye recovery. Recovery ni kwamba bado tunatengeneza kikosi. Tumekubaliana bado tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yapo pale pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tusifurahie sana, japo kufurahia sana inatakiwa tufurahi kweli, lakini tusipoteze focus ya kwamba tuna vitu ambavyo tunavihitaji ndani ya ligi hii. Kwa hiyo niweze kusema kwamba Simba Asante sana.
nguvu moja.
Upeleke wapi asali?
Na bado. Na bado.
Kinyago. Upo ndugu yangu.
Mimi nawashukuru wana Simba. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana.
Au endelee.
Mengi alishazungumza mkuu wangu.
Amewasalimia Chikola jana, hajaridhika. Endelea baba.
Umeelewa? Swala la salamu tushasalimiana sana, tupo sana. Mengi ameshazungumza mkuu wangu. Kikubwa wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Usipekue. Yaani haina haja ya kupekua. Wewe kunywa mtoli, nyama utazikuta tu. Umeelewa? Hawa ni mababu, na tulipokuwa tunawaambia wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hawatuelewi tunamaanisha nini. Lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia. Umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu. Kwa kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi. Kwa hiyo humo kwenye matawi tukaguane. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli. Umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu yote tuanzie chini. Timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu, wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini? Zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu walovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shughuli haikuhusu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Sugu yuko. Ngoja apite huyo bonge.
Kisugu amalizie maana
Mwenyeji. Mvua.
Simba. Simba. Nashukuru sana nimefika hapa. Nashukuru sana nimefika hapa Stesheni.
Basi poa, wewe tuwasiliane. Nimeiona. Tuwasiliane baadaye.
Tumejumuika hivi wana Simba, nafurahi sana. Kwanza napongeza juhudi ya uongozi wa Simba, napongeza juhudi ya mashabiki wa Simba na hamasa kwa ujumla. Nchi nzima wanafanya kazi kubwa, viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa, semaji la CAF bila kumsahau anafanya kazi kubwa sana. Naamini Watanzania wanayapokea shughuli yake anayoifanya na naunga mkono, bila kuwasahau waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa mno mno, nawapongeza na nawaomba tukianza harakati zetu za hamasa kama semaji langu alivyosema, tushikamane tufanye jambo letu lio kubwa. Simba hii ina uwezo wa kuchukua point 3 popote pale. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tarehe 27 hatoki mtu, naamini hiyo itatekelezeka, kila mtu ataipokea hiyo.
Metisha baba.
Wana Simba njooni kwa wingi.
Kinyago huyo. Mtaalamu njoo hapo. Kinyago anaitwa huyo. Waganga wote sisi.
Simba.
Kaa chini bana.
Atavunja kitu.
Wela.
Ubaya.
Unatosha baba?
Natosha. Kwani unaona sitoshi?
Inawezekana Salim Darie.
Abdalla Mhana Darie. Kawaida.
Ndio.
Ndugu wana Simba wa hapa station, kwanza nifurahi sana leo kuja kwenye kijiwe hiki. Sijawahi kufika hapa kwenye kijiwe. Haya, lakini nilichopendezewa namuona Dosa, namuona Nasolo na Sheikh Juma hapa. Jana viongozi wake wakati wanapigwa kule walikuwa jukwani, alafu nasemaga ile kobwi na umoto midevu yokwaka. Walikuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo nilivyomuona nikakumbuka jana wakati wanasikitika. Na Mzalamu kasema kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo kinampendeza mdogo, akifa mkubwa mji unasambaratika. Au hamjui? Mwenye mji wake akifa mji si unasambaratika? Akifa mdogo si watu kawaida tu wanananiu basi. Au sio? Kianga cha mwanamkulu. Malizia sasa wewe. Jana wamebondwa. Kubondwa kwa jana sio kwamba wana timu nzuri. Jana kilichofanyika jana, msemaji wangu hapa, msemaji wa Kafu hajajua kilichotokea nyuma kile cha balkoni. Jana wakasema kwenye ile kamera iliyowekwa tepu, baadhi ya viongozi wenye mpira wao wakakaa sehemu wana monitor kuhakikisha ile isiwekwe tepu na pale wanafanya nini. Sasa kuna mtu alokaa naye mmoja alikuwa mwenzao akapenyeza, bwana mnamonitiwa huku. Kwa hiyo wale wakaona kwa hiyo leo tusifanye. Ndio kilichotokea jana. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunachosema ubaya ubwela sasa hivi wana Simba wote, ubaya ubwela sio neno. Dua yako, kila kitu chako kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Wakati tunacheza Kigoma, mpira umeisha. Mpira umeisha, wachezaji walilala chini. Wote wanalia wa timu pinzani. Tukajiuliza kwa nini wamelala chini. Lakini wakati wanapelekwa kwenye magari walibebwa makwapani, wanalia wanapandishwa kwenye magari. Kwa hiyo tujue wana Simba tuna vita, na vita hii tunayotakiwa kuimaliza ni sisi wana Simba. Wewe mwana Simba usimsubirie kiongozi akusogelee. Mshawishi mwenzako ufanye kila unachofanya kuhakikisha unamsaidia Simba. Maana hiyo ndio fursa yako. Lakini niwaambie wakazi wote wa mikoani, tarehe 27 tukutane Lupaso.
Anakuja Kisugu kwanza. Kisugu anakuja kutia neno alafu
Kisugu njoo. Tumalizie na wenyeji sasa.
Kisugu mzee wa dua.
Simba
Imejaa wazalamu.
Baya.
Bwela.
Baya.
Bwela.
Mbona mjachangamka? Unajua nataka niseme kitu kimoja. Wazee wenzangu miaka 80 hapa watanielewa. Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema, ukimwona mkwezi anapanda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje?
Atashuka.
Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaweka sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita. Na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mizani tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji wa kiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi? KMC. Pale KMC. Mara kwanza nilisema kuna masiala kuja mazoezi wameondoka na majeruhi 6.